Haya, kuna Zaituni Mkunde. Zaituni Mkunde anasema halmashauri wamevuna miti yangu ekari 1 tangu mwaka 2025. Yuko wapi? Zaituni yuko wapi? Hebu tuambie hilo, nani kavuna? Nani kavuna shamba lako?
Miti yangu nilikuwa nina mume wangu ambaye anaitwa Bitoni Sanga. Mwaka 98 tuliomba eneo tuwe tunalima ngano kwenye halmashauri ya wilaya kijiji cha Lwanga. Baada ya hapo tumelima, mume wangu kapanda miti pamoja na mimi lile eneo, sehemu nyingine tukaendelea kulima. Baada ya hapo serikali ya kijiji cha Lwanga ikamshtaki Bitoni. Kweli tulienda kata ya Kasanga kuhukumiana, ikaonekana nyinyi kama ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, huyu mtu mbona haya mashamba ameangalia muda mrefu, inabidi mfikirie kwa ulinzi maalum. Kama amelinda miaka 18 mkamfikirie mpe eka 5. Wakasema sawa, tumekuelewa. Kuondoka pale kwenda kukaa na serikali yao ya wajumbe, wakasema haitakiwi tumgawie Bitoni Sanga ili eneo, wakamkatalia. Baada ya hapo tumekaa, ile miti bado inakuwa ambaye tulipanda. Akaja kaomba msaada, jamani serikali, naomba msaada mnipe nitoe haki yangu, ardhi niache. Wakawa wanamkatalia mpaka amekuja akafariki. Baada ya hapo siku moja, karibu miaka 7, mwaka huu wa 7, ilitokea kuna mkutano, nikawaomba msaada mimi. Mkutano ule walikaa kwa ajili ya kuuza miti hiyo hiyo. Nikasema jamani, naomba msaada nitoe miti ile. Mimi kama mjane kwa kweli sina chochote. Wakanikatalia mbele ya mkutano, wakasema haitakiwi, we huna haki mle. Nikasema sawa. Nilisimama nikaondoka kwenda wilayani kuomba msaada, serikali inisaidie kwa kunisimamia.
Ilikuwa miti mingapi?
Ilikuwa miti eka 1 kwenye upande wa serikali ya kijiji, kuna miti kwenye upande wa halmashauri ya wilaya ambayo wamekuja kujaza miti mle tena na wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa nadai kipindi hicho kwenye upande wa serikali ya kijiji cha Lwanga. Ndiyo serikali ya kutoka wilayani ilitoka kuja kunisaidia. Alikuja nilienda kwa mkuu wa wilaya nikajieleza, alikubali kutuma watu waje wasimamie lile jambo. Kweli ile hela walinifidia kiasi ya 700,000. Wakasema hivi, hiyo miti ambayo ipo kwenye upande wa halmashauri ya wilaya utakuja kutoa, hata ikikaa miaka 100 utaitoa. Ila na wenyewe walikuja kujaza miti mle kwenye nafasi yote, wakajaza miti. Maana yake mimi miti yangu ilikuwa ni mikubwa, hata nikikutanisha haikutani. Ndio wamevuna mwaka jana mwezi wa 8 kabla ya kusini, nikamwona mwenyekiti niombe msaada aniandikie barua nije nivune. Akanikatalia mwenyekiti kusema ngoja tumpigie mtu fulani. Akampigia yule mtu akajibu, wewe mwambie aandike yeye mwenyewe barua aende wilayani. Mimi nikaona kuandika barua mimi bila kugongwa muhuri, nikaona kama sio kweli. Nikarudi na unyonge wangu nikanyamaza. Limekuja mwezi wa ngapi, akawa yupo diwani amekuja kwenye mkutano pale Lwanga. Nikajieleza, diwani, naomba msaada unifuatie mali yangu, wanifikirie kama wamevuna. Kweli diwani alilichukua kusema kweli nitafanya hiyo kazi.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani yuko wapi wa eneo hilo?
Hebu sogea tuambie likoje hili jambo.
Mheshimiwa, mimi ndio mheshimiwa diwani wa kata ile ya Kasanga. Ni kweli huyu mama alifika kwenye mkutano na alieleza changamoto hiyo alionayo, na mimi nilimwambia kabisa kwamba jambo hili ni vizuri nilichukue, lakini nikuombe mama, kwa kuwa wewe ndio ambaye unalifahamu, nikuombe sasa, tafuta muda uje tuongozane, twende wilayani ili makusudi nikakusaidia kutatua, kwa sababu mimi sifahamu namna gani lipo tangia mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo nilimuomba yeye aje, hivi mpaka hivi ninavyoongea sasa alikuwa hajafika. Kwa hiyo kama atakuja utatupa ruhusa ya kuja, basi mimi nitalishughulikia.
Sio kama atakuja, ndo ameshakuja hivi.
Basi
Ukimaliza ziara, mheshimiwa diwani pamoja na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri. Mama amesema alama ya miti yake ilikuwa mikubwa, hiyo iliyoongezewa ni midogo. Ninyi mmeenda kuvuna yote na ya kwake. Sasa mtatafuta namna ya mama apate haki yake.
Sawa mkuu.
Sasa ninyi mkisema tu hana haki kwa sababu kwenye eneo alipopanda si lake, wakati anapanda mlikuwa wapi? Miti inapandwa inakaa miaka yote hiyo, katunza miaka 15, alafu kwenye kuvuna mmejitokeza. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo hili mlimalize, nitakaporudi hivi ziara inayofuata nipate taarifa kwamba mmeshalimaliza hilo.
Sawa mkuu. Na mimi
Haya, kuna Petrolina Ngonda, yeye anasema amepewa taraka bila utaratibu. Sasa nyie ndugu zangu, sisi kule Singida tunajua nyie mkikasirika huwa mnachukua uamuzi mgumu sana. Huku mnajuana kabisa, mnachukuaga uamuzi mgumu, alafu unampa mtu taraka bila utaratibu. Si unataka kutusababishia matatizo eh? Petrolina yuko wapi? Na huyu aliyetoa taraka bila utaratibu nani huyo? Eh? Yuko wapi? Yuko wapi? Ndo Petrolina yuko. Hebu tuambie nani huyo ambaye hajui hata utaratibu wa kutoa taraka?
Ni mume wangu Anthony Mlumbe.
Anthony Mlumbi.
Ndiyo, ni mwalimu.
Naona kabisa na jina hilo, naona kabisa na jina hilo la Kikristo. Nani kampa ruhusa ya kutoa taraka? Na baba askofu yuko hapa hapa. Baba askofu, huko Iringa taraka zinaruhusiwa?
Mimi mume wangu Anthony Mlumbe, yeye alikuwa ni mwalimu anafundisha Nyololo. Nani akapata mwaka 2023 kahamishwa kwenda kufundisha Ikongosi. Mimi akawa ameniacha pale nyumbani Nyololo. Lakini baada ya hapo alipokuwa anaondoka na kuelekea huko Ikongosi, aliondoka siku hiyo akachukua vitu vichache, lakini siku nyingine akarudi peke yake nyumbani, akategea mimi nikiwa kanisani, akabeba kila kitu mle ndani. Akafunga mlango, akachukua nguo zangu za chumbani, akatupia sebleni kwa watoto. Ninarudi kutoka kanisani nazikuta nguo zile zipo pale sebleni. Nikaanza kuuliza, nikaondoka hapo nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikamwelekeza kwamba nyumbani pale mimi nimeona leo nguo zangu zimetupwa nje, lakini sielewi kama ni nani alio nani.
Na yeye ndo baba wa watoto.
Ndio. Alivyonifanyia vile, mwenyekiti wa kitongoji akasema ngoja nitafanya utaratibu mpaka atakapopatikana kama ni yeye amechukua. Lakini ikaonyesha ni yeye kwa sababu hapo majirani walimuona, ikaonekana ni yeye. Ikabidi niende kwenye ofisi ya kijiji ya Nyololo, wakanipa barua niende kwenye ustawi wa jamii. Nilivyoenda kwenye ustawi wa jamii, Wakamwita akaja. Alivyokuja pale akasema huyu mama ni muongo, ni mkorofi, anataka kunichomea vyangu vya kazi, na pia ananitishia sijui na mapanga, sijui anafanya nini, vitu vingi tu akaelekeza pale, vitu vya uongo. Nikamwambia jamani, mimi mwenzenu sio kichani, binadamu nina akili, na pale tunapoishi kuna uongozi maalumu ambao unaweza ukasimamia kama hivi vitu mimi huwa navifanya. Kwa siku ile ikaonekana ustawi wa jamii wakasema kwamba ngoja kwanza wewe ondoka, sisi tuongee naye. Nikatoka nje. Walivyoongea ongea naye nikarudi pale ndani. Niliporudi ndani wakasema nani yule afande Abdalla akasema hivi, we mwanamke wewe una nani unadai hivyo vitu vitanda sijui ngali nini, we uliwahi ulimsomesha wewe? Ni kweli. Kwa muda huo nikaondoka nikarudi nyumbani. Siku ya pili yake nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nikamwambia mkuu wa wilaya, juzi nilikuwepo hapa nimefanyiwa hiki na hiki. Mkuu wa wilaya kwa kweli alimuita afande Mele, akaja pale akasema ninataka huyu mama mumsaidie kila kitu anachodai. Akasema sawa, hamna shida nani mkuu wa wilaya. Ni kweli tukaenda na afande Mele, nikampa namba akampigia. Siku inayofuata akaja mpaka pale, akaanza kusema kwamba huyu mama ni muongo, ananitishia, ananiwekea sijui, aliongea vitu vya uongo tu. Nikamwambia jamani, mimi nisingefanya hivi.
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi atakuwa yupo Ikongosi.
Na mimi niwaambie wanaume, hata ukisomeshwa, ukishaoa mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ule ubongo uliosomeshwa unahamia pia unakuwa wa mwanamke. Si ndio maana ya mwili mmoja? Si ndio hivyo? Hautakiwi kuendelea kujihesabu huko peke yako. Sasa hebu tuambie mama, wewe ulitaka tukusaidie nini sasa hivi?
Ambacho kingine mheshimiwa, nilichokuwa nataka nieleze, kwa sababu yeye alivyoona vile alitukana mitusi michafu sana, akanani wao ustawi wa jamii wakasema nenda pale kituoni polisi.
Wewe wala usiarudie leo shehe na baba askofu wako hapa, usiarudie matusi yake.
Mimi ninachotaka kusaidiwa, kwa sababu alinipeleka mahakamani, nikakata nani mahakama ya mwanzo, nikatoa vielelezo vyote kabisa kwamba mimi sijawahi kaa mahali popote kwenye baraza la kata wala sehemu yoyote ile.
Usiarudie hapo.
Wakasema hapana. Nilipokata rufaa nikaenda kwenye nani mahakama ya wilaya. Nilipoenda kwa mahakama ya wilaya nako wakasema rufaa lako sisi tunakataa. Lakini kuna sehemu nyingine wakawa wanasema kwamba mimi nilipe nani nilipe hela. Nililipa hela, anasema ni mapato ya serikali. Nililipa 200,000 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili wakasema nilipe 150,000. Kwa mara nyingine
Nani huyo aliyetaka umlipe? Ulikuwa unalipa kwa ajili ya nini?
wakasema wao ni mapato ya serikali. Wakawa wananitumia meseji zile, kama nikituma wanasema kwamba hizi meseji ni mapato ya serikali. Ni
Ilikuwa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kesi hilo hilo ambalo alionishtaki mume wangu kuja kutoa hiyo nani talaka hiyo.
Na wewe ndo wakaanza kukuambia ulipe.
Sasa wao ndio jumla ya hela yote niliyolipa ni 550,000.
Na mume hajarudi.
Haijarudi. Manake mpaka saa hizo wakawa wanasema kwamba tunakuandikia barua ili kesi lako la kukata rufaa uende mkoa nani mahakama ya mkoa wa Iringa.
Haya, kwanza katibu yuko wapi? Katibu, umrudishie mama huyu 500,000 yake na nusu hiyo gharama aliyohangaika nayo. Angalau apatie chakula watoto. La pili hapa Mama Samia Legal Aid wapo? Walishapita hapa? Walishapita eh? Mwanasheria wa wilaya yuko wapi? Mwanasheria wa wilaya yuko wapi? Afisa ustawi ambaye analielewa hili jambo. Yule aliyekuja ni nani? Ni mwanasheria. Hebu peana mawasiliano na huyu mama, lisimamie jambo lake. Tena mama mnyonge huyo, lisimamie kwa gharama ya serikali. Waunganishe Mama Samia Legal Aid muweze kuendelea nalo. Halafu mama mnyonge tu, yule mwingine yule ndugu yangu huyo anayetajwa yeye ni mwalimu, afisa elimu, basi muite, ongea naye, mwambie Basi mama hata hajasema usiondoke, anasema ufuate utaratibu, anasema anatoa taraka kiolela holela bila utaratibu. Sasa unaanza huku mama huku ana watoto huku anaanza kumpotezea fedha nyingine tena na kesi juu. Kwa kweli bila kuingilia uhuru wa kimahakama, hii mambo ya kumshtaki huyu mama ni ya kipuzipuzi tu hayo. Sasa mwenzetu wa sheria, hebu lifuatilie. Lakini afisa elimu yuko wapi? Anafundisha shule ya msingi, sekondari? Sekondari. Anafundisha
shule ya sekondari ya Ikongosi.
Haya, afisa elimu wa sekondari, hebu na wewe onana naye mama, mtafute huyo ndugu, ongea naye wasichafue image ya watumishi wa umma. Ni mambo binafsi, lakini na sisi tunashughulika na watu na tunashughulika na mambo ya watu. Leo mama wa watu anapatapata shida, kwa hiyo na lazima tuingilie. Na mimi kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amewaahidi Watanzania tabasamu, hata kunguni akikukosesha tabasamu namshukia pale pale kitandani. Kwa hiyo hebu mtafuteni na afisa elimu mtafuteni, afisa elimu mtafuteni huyo ndugu, ongeni naye haya mambo ya kesi kesi huku watu wanaacha kutunza watoto wanakimbizana huku.